Viongozi wa kike kutoka maeneo ya Mlima Kenya wamekashifu matamshi ya seneta wa Meru Mithika Linturi na kuitaka serikali kuchukua hatua kali dhidi ya viongozi wanaotoa semi za chuki. Viongozi hao wakiongozwa na naibu gavana wa Nyeri Caroline Karugu wamesema kuwa wanawake na watoto ndio wanaoumia zaidi wakati wa machafuko na kusisitiza haja ya utangamano wa kitaifa kuwepo.
We condemn the use of hate speech using words like madoadoa, which from history have proven to be clarion calls for ethnic clashes and war in this country. That the electoral season is fast approaching, swift and decisive action must be undertaken by the relevant arms of government, notably the National Police Service, the Office of the Director of Public Prosecutions, the National Cohesion and Integration Commission, and the judiciary must act swiftly and decisively on these offenders.
Senator Linturi, tunakwambia sisi ndio wamama, na wamama ndio tunasaa nchi, ndio tunasava more than any other person.